Asante sana Mr. Speaker na all the backbenchers. Almost Jakababa, 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Lakini kabla niende kwa mada, mimi almost 1 hour nalia Kenya yetu. Nalia Kenya. Na karibu karibu nusu ya Kenya wanaenda kuwa kipofu.
Unalia. Mm,
Juu kitu imetoka from nowhere. Wakenya tu wanaingia.
Wanaingia tu. Ni kweli.
Utoke from nowhere ukuje Kenya, uambie Wakenya, mimi nitawapea pesa lakini unipe mkono yako moja, wanatoa. Kenya. Ya, mtu anakuambia atufinye macho, anakupea 7000 na unafinya. Taka, ukitaka kufanya biashara yote leta Kenya. Wakenya watakubali. Hakuna kitu Wakenya wanakataa. Saa hii ndio serikali inajua ati wasimamisha hao jamaa. Already kama karibu 3/4 ya Kenya wasafinya macho. 3/4 ya Kenya. Sasa hiyo ndio serikali inatuambia wanasimamisha hao majamaa. Na bado wanafanya chini ya maji. Kama ni kitu ya halali, watu wanafanya. Kama ni kitu halali, mbona wafanya hadharani? Kama bunge ya juu imekataa, bunge ya juu imekataa. Hata sisi hii bunge letu ya Jacaranda tumekataa. Ati ambie mtu wa Kenya ati niko na 1000 nataka mkono yako. Anakuambia nipe 1000, chukua mkono. Kenya. Kenya. Aya, nitaenda kwa mada ati maandamano tunaenda hatuendi. Mimi kama almost 1 hour. Mimi bana nataka Raila Amolo Odinga apumzike, asiongee. Walisema ni maombi, si uchawi. Kila mtu akule maombi yake. Sisi tukule uchawi yetu. Na tulikuba hata ungefika 1000 tutanunua. Na sasa pia sasa hii Luo Nyanza mahindi iko kila mahali. Nikisikia njaa mbio naenda nyumbani.
One hour.
Nikisikia njaa mbio naenda home.
Hey,
Tukifanya maandamano walikuwa wanatuambia ati tunafanya maandamano Nairobi na kuna shamba kubwa sana huko nyumbani. Hatuwezi lima. Sasa hii in Luo Nyanza kila mahali kuna mahindi.
Ugali na Ogira.
Na
Ogira.
tuko na mahindi na tuko na samaki.
Ndio hiyo.
Watu wa Mount Kenya mutaenda wapi? Mutaenda wapi?
Wapi? Ni kweli.
Na Mungu wa siku kitambo sio Mungu wa siku hizi.
Eh.
Mungu wa siku hizi ni mjanja kabisa.
Ni mjanja kabisa. Ni kweli.
Mungu aliona sisi kama watu wa Luo Nyanza tunateseka zaidi.
Pika hili.
Mungu akatoka Rift Valley akaenda Luo Nyanza, akasema hapa Rift Valley jua iwake zaidi. In Luo Nyanza mvua inyeshe zaidi. Sai wanalia, tunacheka. Samaki zilikuwa ngapi? Ni mbili. Na samaki mbili inatoka wapi? Luo Nyanza.
Luo Nyanza.
Sasa hatuna njaa. Na baba sasa hata tukienda maandamano tunaenda tukua strong. Na bado baba usiongee. Nyamaza. Kitambo venye unga ilikuwa 100. Raila alikuwa anatusiwa. Mtu mchawi. Raila anavaa sufuria kwa kichwa. Raila ni mzee. Mzee wa kitendawili. Sasa hii unga imepanda. Ati oh, ndugu yangu, ndugu yangu, twende maandamano. Hatuendi. Bado hatuendi. Raila tuende maandamano. Baba, tuende maandamano unga ikifika 500. Bado tuendi. Mulisema ni maombi, si uchawi. Mkule uchawi yenu. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, mwenye nilipigia president yangu Raila, mwenye nilimpigia kura.
Eh. Eh. Nikiwa hapa.
Hatuwezi kuwa kila after 5 years tunaibiwa, tunaenda handshake. 5 years tunaibiwa, tunaenda handshake.
For what?
William Samoei Ruto, ukitaka tuende handshake na ukitaka kwenda handshake na Raila Amolo Odinga, tembea kila mahali. Kama mtu wako alikufa, ambia William Samoei Ruto, mimi nimekubali kuenda handshake, lakini huyu mtoto wangu alipigwa risasi, amuke atembee. Tumekubali kwenda handshake Lakini mtoto wangu alipigwa risasi akakufa. Amuke atembee. Tutaenda. Hiyo tutaenda. Tutaenda. Sio kama vitu zikipanda, tear gas ikiisha Kenya. Ruto ni mjanja, anajua tear gas imeisha Kenya. Tear gas imeisha ya kutumia watu wa maandamano, ndiye anaambia Raila Amolo Odinga ati tuongee. Mnaongea nini? Wakati tear gas ilikuwa, hakuwa anaongea na Raila Amolo Odinga. Alikuwa anaita mchawi, mtu wa kutendawili. Sasa hii tear gas imeisha Kenya, ati Raila Amolo Odinga tuongee. Mnaongea nini? Sisi kama watu wa Jacaranda tumekataa, hatuongei na William Samoei Ruto. Na kama William Samoei Ruto anataka kuongea, kama anataka kuongea, achukue Gachagua waongee, chukua Kindiki waongee. Raila Amolo Odinga, kama lazima uongee, kama lazima uongee na William Samoei, niite tupige story na wewe, tutapiga story. Raila hajakosa mtu wa kuongea naye. Wanaongea nini? Wanaongea nini? Na budi abio niambie saa hii Kimani Ichung'wah ati amewekwa hii Kenya Wakenya si wajinga bwana. Ati Kimani Ichung'wah aongee na Kalonzo Musyoka. Wataongea nini? Wanaongea nini? Kalonzo hakuna experience. Kalonzo hakuna experience. Kimani Ichung'wah ati wanakaa chini. Mimi hapo ni mwenye nilijua atawekwa hapo ni watu Babu Owino, mnajua kazi training kila siku. Training kila siku. Opiyo Wandayi fighter. George Waluchini Wajackoyah fighter. Mnasemaga ni bangi na hakuna unapiga ngumi kama mtu wa bangi. Hakuna. Mwenye alipiga kipara ya Chebukati, Ledama Olekina, angekuwa hapo. Mimi almost 1 hour niweke hapo.
Na mama yao.
Hatukuwa kila mara tunaibiwa. After 5 years tunaibiwa. Watu wanaongea, tunaibia, watu wanaongea. Na mimi najua kama Raila Amolo Odinga ataongea na William Samoei Ruto, Ruto atakuwa president miaka 210. Kama wataongea tu na Raila Amolo Odinga ati wameongea hivi, wallahi billahi, Ruto atakuwa president hadi azeeke, azeeke, azeeke. Hadi anabebwa na wheelchair, bado atoki ni president.
Wheelbarrow. Wheelbarrow.
Kama nani huyu mtu wa Uganda? Museveni. Na hata mimi nilijua Museveni hajakufa, amekufa, kumbe yako. Mimi nilijua walitangaza ati Museveni amekufa. Na mwenye alifanya, mwenye daktari, daktari, daktari. Kuna watu wengine mkiona OC wameletwa daktari. Kuna watu wengine ati wamegonjeka, wamekuja OC.
Duka tu shindano.
Ati mtu sina sema hapa Kenya ni nani, ati agonjeke tu aende OC. Daktari, fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Hapo niambie Museveni venye amesumbua watu wa Uganda, ati anawekewa pipe. Bado anapumua. Mimi ningekuwa hapa ati mimi ni mtu wa Uganda, niingie OC, nipate Museveni ameweka pipe, ningetoa. Amesumbua wa Kenya, amesumbua watu wa Uganda.
Ni kweli.
Bwana wa Kenya sio wajinga. Ya mwisho ya mwisho nikimalizia. Naongea 1 hour. Ya mwisho ya mwisho kabisa nikimalizia. William Samoei Ruto. Wa Kenya sio wajinga. Na venye siku zinaenda tunakoma akili kisiasa. Siku zinaenda tunakoma akili kisiasa. Hatukataa kulipa ushuru. Abu niambie unalipa ushuru hata kama ni 50% na kila kitu iko chini. Tumekubali kutoa. Lakini utatoa, unaambiwa utoe ushuru nyumba peke yake, nyumba yenye ilikuwa inalipa 1500 sasa ni 2000. Sasa hivi uenda kununua unga, ununue unga leo 100. Kesho ukikuja ni 150. Uliza mtu wa duka ati kwa nini umeongeza bei ya unga? Kisu. Anasema hii ni Kenya. Kitu yangu nauza venye nataka.
Ni kweli.
Vitu zina kila siku mtu anaongeza bei za vitu zinaongezwa. Kila siku bei za vitu zinaongezwa. Kila siku aya hawa. Raila Amolo Odinga agomba thiringinyi, agomba kidi kibudi, agomba ngama togwonyere, agomba yuri mito siemi. Jakom usiongee na Ruto. Baba usiongee.
Na mimi Raila akiongea na Ruto, wallahi Raila akiongea na Ruto, mimi almost nitembea uchi. Nitatembea uchi hii Kenya. Nitatembea uchi. Uchi. Hata watu wa Kenya waone kitu yangu, nitaongea uchi. Waone. Nitoe. Nitoe nguo, nitoe. Ukitaka kujua nimekasa, nitoe nguo. Bwana Raila usiongee na Ruto, usiongee na Ruto bwana. Wakenya wamechoka bwana. Usiongee. Sio nimechoka, sio ati nimechoka, tumechoka. Serikali kutengewa, tumetenga.
Na tunaenda State House.
Nimetenga, nita. Na sasa hii unajua Ruto ni mjanja, akienda mahali anaenda hapa anatoa kitu. Kesho nakuja hapa. Nikiongea mnasema yes, yes, yes. Ruto, kama unataka kujua Wakenya wakupendi, William Samoei Ruto, kama unataka kujua Wakenya bado wakupendi, kuja Jacaranda. Kuja tu hapa Jacaranda, useme vijana oe. Ukisema vijana oe, Azimio. Vijana oe, Azimio. Vijana oe, Azimio. Vijana oe. Sio mimi nimesema. Si unaona? Sio mimi nimesema. Mimi nikisema wataniletea Subaru. Ruto akisema vijana oe, vijana oe. Sio mimi, msiniletee Subaru. Yao amesema.